Akamkuta ndani ya hekalu,
Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu,
akamwambia,
akamwambia.
angalia, umekuwa mzima.
Anza sasa upya.
Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu,
Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima,
akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena,
usitende dhambi tena,
lisije likakupata jambo lililo baya zaidi.
lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Ni habari ya mgonjwa mmoja ambaye ameteseka miaka 38. Yesu akaenda kumponya. Alipomponya yule mgonjwa, akamkuta yuko ndani ya hekalu anaimba mpaka chini, mpaka chini, mahali nimefika, nimeona. Yesu akamwambia, hebu njoo kwanza. Akamwambia, tuache kwanza step, tuache kwanza hiyo pambio, chukua ile neno kwanza. Akamwambia, usitende dhambi tena. Alafu akasema, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Punga mkono hivi, punga mkono hivi, utakuwa unapokea nguvu kila dakika. Kila mtu apunge mkono hivi. Alafu sema nipo imara. Hilo neno la fukuza usingizi. Amen. Na ukiona kama usingizi unataka kukuzidi, unasimama mwenyewe, alafu unasema niko imara, alafu unakaa. Au utalala mpaka mkutano unaisha. Haleluya. Punga mkono tena. Simama kidogo tena. Jinyoshe kidogo. Safi kabisa. Maana ilitakiwa kiongozi apige pambio kwanza kidogo ndio nisimame. Sasa alikuwa hajapiga kipambio kidogo. Haya, sasa keti. Yesu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Kuna makundi ya watu wa aina kama nne huwa wanahubiri kwenye mkutano wa nje. Huwa wanasema hapa nahubiri watu wa aina nne na kila mtu atatoka na neno. Nasema mmoja, ninamhubiri mtu ambaye hajaokoka kabisa wala hajui maana ya kuokoka. La pili, namhubiri mtu ambaye aliokoka alafu akarudi nyuma. La tatu, huwa nasema namhubiri mtu ambaye anaishi ndani ya kanisa lakini ni vuguvugu, kwa Mungu yuko, kwa shetani yuko. Wanne, namhubiria yule anasema mimi ni mtakatifu, lakini wote watapata neno. Tukumbushane kidogo ubaya wa dhambi kabla ya kuongea kwa habari ya nguvu za Roho Mtakatifu. Dhambi ni nini? Dhambi ni uasi. Unaasi kutoka wapi? Hapo mwanzo Mungu alipokuumba, hakukuumba ili umtumikie shetani. Hakukuumba ili ufanye mambo mabaya. Alikuumba ili umwabudu, alafu ushike amri zake umfuate. Lakini watu wengi wameasi, wakatoka wakaenda kwa baba anaitwa Shetani, ambaye hana uchungu wala hajawahi kuzaa wala hajawahi kuumba. Wakaenda huko makundi makundi, wakaenda watu wazima, wakaenda vijana na watoto. Saizi wanalazimishwa kwenda huko, na ndio maana saizi watoto wa kiume wengi wanalawitiwa na wanafundishwa ndoa za jinsia moja kwa siri siri baadhi ya maeneo, na sehemu nyingine wanafundishwa wazi wazi. Yaani uovu unaenda na kwa watoto wadogo. Hali ni mbaya, watu wameasi. Na mbaya zaidi hata vyuo vikuu ambavyo ndio maana tunafurahi kuona kwamba watu wanasema tunataka ibada, lakini hata vyuo vikuu saizi tuna watu ambao Wanaume wameolewa na wanaume wenzao, mabinti wanafanya usagaji, wanaasi. Sio mpango wa Mungu huwa hivyo, sio mpango wa Mungu huwa hivyo. Moyo wangu umeniuma. Siku moja mama mmoja akagundua mtoto wake yuko chuo kikuu sehemu fulani, anavulia wanaume nguo mtoto wake wa kiume. Mama akasema, wewe nilikubeba mimba na umefika mpaka university unavulia nguo wanaume wenzako. Mama akakumbuka kuna mtu mmoja huwa anafanyaga maombi ya maombolezo, anaombea nchi. Akasema nitafute nauli nikamchukue mtoto wangu chuoni nimpeleke kwa mchungaji Abiudi amwombee. Mtoto wa kiume naye kusikia mama amesikia, naye akafadhaika sana. Kuna mama ameumia. Mama tafuta nauli kwa njia, anaenda anapiga simu apokee. Mpaka anafika huko kumtafuta anakuta amejinyonga. Mama kaenda kuzika mtoto wake yuko chuo kikuu, lakini ni shoga. Kaenda kuzika, akasema hata kama nimezika, lakini nitakwenda niongee na mchungaji hajue maumivu nilionayo. Mama analia mwekundu hivi, nimepoteza mtoto. Unajua kuna kitu ambacho kinaniuma sana kwa sababu ya hapa mlikofika, mmetoka mbali sana mpaka kufika hapa. Alafu unapokuja huku ona picha nyuma, umeacha wadogo zako, umeacha ndugu zako, unaona hali mbaya. Pigania ndoto na hatima yako uimalize salama, na kesho kutwa uwe mtetezi wa watu wengi. Siku moja Roho Mtakatifu akawa ananifundisha kitu nikashangaa sana. Akaniambia uwaambie watu nini maana ya kusoma. Na mpaka mtu anafika chuo kikuu anasoma, anafika mbali mpaka anaitwa fulani mtu mkubwa katika mambo ya kielimu. Waambie maana ya kusoma ni nini. Ananifundisha Roho Mtakatifu. Akaniambia kama mtu anasoma ili aje anunue gari na ajenge nyumba, akili zake ni mbovu, kwa sababu hata darasa la saba kwenye malengo anayofanya. Sema ukisikia mtu nimefanikisha, ameenda mpaka akafika akapata elimu ya juu, maanake nimempa uwezo wa kuwavusha watu wengi nyuma yake, kuwapeleka mahali. Akasema wanasoma ili waweze kusimamia rasilimali zao za nchi kwa uaminifu. Wanasoma ili waweze kuzitumia vizuri rasilimali zao za nchi. Sasa leo mtu anasoma tu mwezi mmoja tu amejua kesha iba hela. Wajinga wanazidi kuwa wengi tu. Lakini usiwe wewe. Hivi kuna watu wengine wiki moja tu kwenye kazi kesha piga hela. Hii ana wiki moja. Mtu ana tumbo la kwake yeye na watoto wake wanne, anaiba mabilioni ya fedha. Ndio mnasoma kwa ajili ya kazi. Nini kinasababisha hizo? Ni dhambi, ni uovu, uasi. Mmekataa mambo mazuri mkafuata mambo mabaya, mmesaliti sheria na amri za Mungu. Dhambi ni nini? Dhambi ni ukaidi. Dhambi ni ukaidi. Siku moja Mungu anamwambia Musa, anasema watu hao watanidharau mpaka lini? Yaani Mungu anasikitika. Anasema watu hawa watanidharau mpaka lini? Dhambi ni dharau, ukaidi, ujeuri. Usizini na zini, usiibe na iba, usifanye hivi nafanya, usitoe mimba natoa. Ni ukaidi, ni ubishi, ni ujeuri. Lakini dhambi ni kufutwa jina lako katika kitabu cha uzima. Unafutwa jina lako katika kitabu cha uzima, unakuwa miongoni mwa watu ambao wameandikwa katika kitabu cha hukumu. Lakini dhambi ni kukataliwa na Mungu. Kwa tafsiri nyingine, mtenda dhambi amelaaniwa. Sasa hapa sisi hatuko kwa ajili ya kulaaniwa. Kwa hiyo tuko hapa ili tukubaliwe na Mungu na kufanyika kuwa vyombo vya thamani vinavyoenda kusaidia taifa na kusaidia familia zetu. Usikataliwe na Mungu. Kukataliwa na Mungu, Mungu haanzi kukataa mtu, ila mtu anaanza kumkataa Mungu kwa matendo yake. Sasa Yesu akamponya yule mgonjwa, akamwambia sasa sharti ambalo unapewa usitende dhambi tena. Sasa tunaenda katika pointi chache. Kwa nini usitende dhambi tena? Punga mkono hivi sasa. Na mtu mmoja kule nyuma amepiga usingizi na atakuwa anaota. Msije jirani yako kulia kushoto, mwambie naomba sana usilale. Gusa huko. Na kulia kushoto mwambie naomba sana usilale. Alafu mwambie kama umeamua kulala, fuata neti. Ufuate neti, ndio sababu umeamua kuna mbu wasikuume. Ufuate neti. Punga mkono. Kwa nini usitende dhambi tena? Namba moja, dhambi ndio chanzo cha mabaya yote. Ukiona baba yako na mama yako wanagombana, ni dhambi ndio chanzo chake. Magonjwa mengi yanayotusumbua ni dhambi. Ndio maana kuna mtu mmoja anasema akusamee maovu yako alafu akuponye na magonjwa. Kuna magonjwa ambayo watu wanayo ambayo yamebebwa na dhambi. Magomvi mengi, nchi nyingi hazina amani, chanzo chake ni dhambi. Familia moja watu hawaongei, chanzo chake ni dhambi. Mama, kuna binti moja alikuwa anasoma chuo cha Mzumbe, alikuja anasema, analia machozi, anasema baba niombee. Anasema nini? Anasema mama yangu mzazi nampigia simu apokee, kosa sijui ni nini. Baba naye apokee. Vurugu imeshaingia hapo. Na kama wapokee simu ya binti yao, lazima binti atafute mtu atakayekuwa anapokea simu yake, kwa sababu ameshafungua mlango. Jana Adasa, mtoto wangu wa kike, anamfahamu huyu, yuko anasoma chuo cha Rungwe pale, amenichekesha. Anasema baba, tulikuwa tufanye mtihani wiki, tumesema tutafanya Jumatatu, mimi naomba unichukue huku, mimi nimechoka, unichukue Jumatatu na gari. Nikamwambia we mimi na mambo mengi ya kufanya. Mama yake anasema kama asiseme hivyo kwako, aseme kwa nani? Kwa hiyo atafute mtu ndio aanze kumlilia hivi. Wajibika, toa majibu mazuri yanayotoka kwa mtoto. Ameamua kudeka kwa baba yake, si upokee. Useme mwanangu, pole sana kwa hayo unayoyapitia mazito, yaani wameaisha mtihani, Mungu anawaona. Lakini mwanangu, nina jambo lazima kuja kujibu. Sasa kuna maovu mengine ambayo yanasababishwa na nini? Na wazazi. Huyu binti anasema mtu ambaye natakiwa niongee naye amefunga kinywa. Tatizo ni nini? Ni maovu, magomvi mengi, kutokupendana, faraka nyingi, tumbo moja watu hawasemi. Tatizo lake ni dhambi. Tukitaka kuwa na amani, tukitaka tusome tutimize ndoto zetu, lazima ili dudu linaitwa dhambi kila mtu alikataa. Dhambi ni tabia zote mbaya, ni kuvunja amri na sheria za Bwana, yote hayo ni madhambi. Lakini kwa nini usitende dhambi tena? Namba mbili, dhambi moja inaongeza dhambi nyingine. Ukifungua mlango wa tabia moja mbaya, siku moja utakuwa na tabia 10 mbaya kwenye maisha yako. Usitende dhambi. Dhambi moja inaongeza dhambi nyingine. Mimi nimewahi kuvuta bangi huko nyuma, lakini nilivuta kidogo tu nikaiacha. Kabla sijaokoka, nilivuta kidogo nikaacha. Lakini sikiliza, nafundisha mambo yatakayowasaidia. Sababu ya kuvuta bangi unaijua? Kwanza nilipata rafiki mbaya. Huyo rafiki mbaya akanifundisha sigara. Nikatoka kwenye sigara nazidi kupanda viwango, ndio kanipeleka kwenye bangi kidogo. Huyo ndo akaanza kunipeleka kwenye madisco. Hata leo kuna watu wanakuja mashuleni wakiwa wamekuja watu wenye maadili na wenye adabu na wamefundishwa na wazazi wao na kufundwa, wanakutana na marafiki wabaya chuoni. Siku moja napita chuo, naenda chuo, Musti, nyosha mkono mdogo wa Musti wote nyosha mkono. Nilikuwa nafanya mazoezi, mimi nakaa Iwambi kule. Kwa kuna wakati huwa navaa tracksuit, navaa raba, natoka Iwambi natembea napita kule nyuma.
Kiwanda kule cha bia kule, natokea huko kwenu, nakuja kutokea Iyunga, narudi zangu. Wakati nimefika kwenye geti letu, nachukua hiyo lami, nianze kwenda nakutana na mabinti wawili. Binti mmoja anamwambia mwenzake, na wewe sasa nao masketi ya kila siku ya uanze na wewe kuvaa visuali kidogo. Wanaongea mimi nawasikiliza, niko nyuma. Anaingiziwa ujinga na rafiki yake, wanaelekea chuoni. Anamwambia unaona unavaa vaa kila siku. Siku nyingine unavaa visuali. Kwani afu nasema afu kweli eh? Yaani anasema afu kweli. Mimi niko nyuma yao na raba hazitoi sauti. Wanaongea. Rafiki mbaya. Baba limoja lenye hekima linasema njia mojawapo ya kumtengeneza kijana na kuwa bora. Kuna kitabu kinaitwa kitabu cha Mithali. Kitabu cha Mithali kinaongea wajibu wa vijana au watoto kwa wazazi wao na wajibu wa wazazi kwa watoto wao. Kinafundisha maisha, maadili. Kina makusudi. Ukisoma ile makusudi pale unapoanza sura ya kwanza ni makusudi ya nguvu sana. Nasema kuwapa wajinga akili, kufundisha hekima na adabu. So kinafundisha matendo ya busara. Lile ni baba linamwambia mtoto wake, linasema hivi, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi usikubali. Linajua mmoja anaweza kumharibu mtoto wangu ni rafiki, ni ushawishi. Ulize jirani yako, mwambie rafiki yako ni nani? Mwambie aliyekupokea chuoni ni nani? Mwambie aliyekupokea sekondari ni nani? Rafiki ana nguvu ya kuinua maisha ya mtu au ana nguvu ya kuharibu maisha ya mtu. Chuma unoa chuma. Tembea na mwenye akili uwe na akili. Tembea na mwenye busara uwe na busara. Tembea na mwenye adabu uwe na adabu. Tembea na muuni uwe muuni. Dhambi moja inaongeza dhambi nyingi. Okay? Ngoja nikwambie kitu. Hivi kuna watu hapa ambao wengine unajua tatizo ni nini sasa hivi? Tatizo lingine tunao sasa hivi. Tunaona unajua njia hii ni nyembamba na kuokoka ni kujikana. Na sio mchezo, kuokoka sio nyembamba, ni kujikana. Hapa sema unaubeba msalaba, sio unabebewa. Unaubeba mwenyewe unamfuata Kristo. Mfano nikupe, kuna watu wengine wamekuwa wazinzi kwa sababu ya marafiki. Na kuna watu wengine wameanza kuwa wazinzi kwa sababu tu ya kufungua simu yake. Haya masimu ya saizi haya. Haya. Wakati mtu anatoa macho sana angalia vitu vya maana, kumbe ni ujinga. Na sana masala kwa baadaye nakwambia niombee Mungu akanifanikishe katika mitihani nakuja mbele yangu. Sio swala la kuombewa tu, tutakuombea, lakini unapokuwa na wakati huwa unafanya nini kwa ajili ya kusoma? Hivi kuna wengine wameingiwa na mapepo ya ngono kwa kule tu kuanza kufungua kama utani, kuangalia picha za uchi. Nafungua naangalia watu wananyonyana ulimi. Fungua naangalia watu wanatamaniana, wanafanya mambo ya kijinga kijinga huko. Ghafla lile pepo la mwingia. Okay, sikiliza. Roho zinaingia kwa njia kama 4 au 5, zinaweza ikawa zaidi kadri mtu atakapofunuliwa. Lakini roho inaingia namba moja kwa njia ya kutazama. Kwa njia ya kutazama unaweza ukapokea Mungu, na kwa njia ya kutazama unaweza ukapokea pepo. Kwa kule tu kumwangalia mwanamke yuko uchi huko kijana, ile roho ya zinaa inaingia kwa njia ya kutazama. Lakini roho inaweza ikaingia kwa mtu kwa njia ya kuwekewa mkono. Na ndio maana tunasema hata sasa Mungu awape watu wengi neema ya kuona. Sio kila mtu wa kukuombea ombea na kukuwekea mkono. Ukiwekewa mkono na mchungaji mzinzi, sehemu ya roho ya uzinzi itaingia. Ndio maana Musa anaambiwa hivi, utakapoweka mikono juu ya hao watu, sehemu ya roho yako itaingia. Lakini roho inaweza ikaingia kwa njia ya kusikia. Kwa njia ya kusikia. Unasikia mambo mabaya. Unasikia chumba cha pili. Kama umeokoka na una hasira za kimungu, umepanga uswahilini, majumba yenyewe hayana na madai, wanazini chumba cha pili, wanaingia mabinti, unajua sasa binti na kuna vijana wanaingia sasa wanaenda kuzini. Toka hapa masikio yako asisikie ile miguno yao. Ile miguno yao tu inaweza ikachafua maisha yako.
Roho inaweza kuingia kwa kusikia. Roho inaweza kuingia kwa kusoma. Unasoma hadithi mbaya, roho inaingia. Unaweza kuwa unasoma neno la Mungu, roho ya Mungu inaingia. Usitende dhambi. Sababu dhambi moja inaongeza dhambi nyingine. La tatu, kwa nini usitende dhambi tena? Dhambi inamfanya mtu kuwa mtumwa. Nilipepo, niliroho lile likisha kukugandamiza kama ni kwenye mambo machafu, hautoki. Ni mpaka Yesu aingilie kati, apambane na hiyo roho uweze kutoka katika kile kifungo. Kuna siku moja nilipigia simu bwana mmoja, ni mkubwa sana kwenye jeshi, akaniambia, Mchungaji Abiudi, wewe ndio mchungaji Abiudi? Nikamwambia ndio mimi. Akasema mimi na matatizo, naishi Morogoro, nataka kesho niende kwa waganga wa kienyeji, lakini mke wangu analeta CD hapo imeandikwa tena muujiza. Nikisikiza nyimbo nasikia nywele zinasisimka. Naomba tuonane. Nikamwambia mimi naishi Mbeya ila na mkutano Nairobi. Katulia napanda mabasi miaka ile ya nyuma, ilikuwa ni muda mrefu sana. Nikapanda basi hapa asubuhi nikafika Dar es Salaam usiku. Na yeye akatoka Morogoro na mke wake, na nikaingia pale nikamwambia sikuongea usiku, tutaongea kesho. Akatafuta hoteli akalala. Kesho nikaomba hospitali kwa ofisi moja mchungaji mmoja wa TG. Tukakaa tukaongea pale. Nikamwambia niambie shida zako. Akaniambia la kwanza, kwa siku navuta sigara pakti 5. Ni pakti 5 au kati ya 5 au 7. Mimi na kakaangu amefariki. Ndio alikuwa na uvutaji huo pia. Yaani kinapotaka kuisha kile kichungu, anaunganisha nyingine. Yaani kutwa ni moshi unatoka. Sasa kama ni pakti 5, maana yake ni kwamba kwa siku anavuta sigara 100, sababu kila pakti na sigara 20. Mara wiki, mara mwezi. Anasema kifua kinauma lakini nimeshindwa kuacha. Unajua kilichomsababisha ni nini? Niangalia, alianza kama utani sigara moja siku ya kwanza na akakoa. Maana ile unapoanza kwanza lazima ukoe. Wanakuambia utazoea, endelea. Lazima ukoe. Sigara lazima ukoe. Unapovuta bangi mara ya kwanza, uvute huo umekalishwa sehemu hivi, lakini usivute ukaa karibu na watu, unaweza kufanya jambo na unaweza kaja kwa baba ndio ukashangaa. Kwa sababu bangi imemaanisha kuliko bia. Na ndio maana mtu yote anayekunywa bia ukimsokotea kipande hivi cha bangi hivi ukubwa mtu yule anayekunywa bia kuanzia saa 1 mpaka saa 8 usiku ukamsokotea hivi anaoga nchi kavu. Ile ni kitu kingine. Ile ni kitu kingine, bangi ni kitu kingine. Haifai. Lakini tunaanza kwa pafu moja. Ni kama dhambi moja inaongeza dhambi nyingine. Ila sasa yule alianza kuvuta kama utani sigara moja. Angalia itai. Alipokuwa anavuta alikuwa yuko hivi. Alipovuta ikafanya hivi kidogo. Akaendelea kuongeza tena inafanya hivi. Aendelea kuongeza tena inafanya hivi. Baadaye kuna kitu inafanya hivi. Kwa nini nifanye mfano na tai yako wakati umekaa mbele yako na una tai? Simama hapo, weka. Nikutolee mfano hapo. Inaanza kidogo kidogo. Mimi nakwambia mambo ambayo yanawatesa nyinyi. Ikaanza ikafanya hivi, pap sigara. Ikaja tena ikaendelea pakti 2 pap. Ikaja ikaendelea pakti 3 pap. Baadaye inakaza hivi. Alafu unaitwa mtumwa wa dhambi. Utatoka tena mpaka mwanaume aingie apige hiyo nguvu, alafu afanye. Anaitwa Yesu Kristo. Akaniambia la kwanza, la pili akaniambia na watoto. Yuko jeshini na cheo kikubwa, rafiki yangu sana. Na watoto wote wawili wanaumwa. Nimefanya kazi miaka 15 sina hata kiwanja. Unajua, ngoja nikwambie, kuna akili ya darasani na kuna akili ya Mungu. Ambapo kazi ya akili ya Mungu mojawapo ni kuisaidia akili ya darasani kuwa bora. Sema amen. Hebu sema kuna akili ya darasani. Sema na kuna akili ya Mungu. Sema.
Daniel. Ukisoma Biblia inasema ni watu waliokuwa na akili bora. Waganga na wenye hekima wa miji ile walikuwa hawawezi kufikia akili bora za kina Daniel. Unajua shetani huwezi ukamshinda kwa cheti cha masters. Unamwambia shetani, angalia hii, atakubaragaza. Na ndio maana shetani, unajua shetani ni muuni. Shetani anaweza akakusumbua huku umetundika nguo za kiaskari kwenye ukuta. Kuna siku moja, ngoja nikupe ushuhuda kaka kanichekesha. Kuna siku moja, kuna ndugu yangu mmoja ni askari, alikuwa anaishi Dar es Salaam. Mimi nilikuwa nikienda mara kwa mara nafikia kwake. Nikifikia kwake tukishakula pale sebuleni, tunaagana tu kwamba bana, siku mwema, wanaweza bana, siku mwema. Nenda mimi nalala kwa chumba changu, na yeye na mke wake unaenda. Siku hiyo nimekuja, nimesema siku mwema. Askari afande anasema, ina maana mzee leo hatuombi? Nikamuuliza mke wake, bwana, mbona huyu siku zote mimi naendelea kulala hajawahi kusema kuna nini kimetokea? Mke wake anasema, hey, nifungue simu. Si jana usiku wachawi wamekuja kwenye meza na wametuchapa. Yaani wamewafanya kuwamwagia maji ndani. Alafu anakuta kinyesi ndani. Mwanadamu anahitaji Mungu. Dhambi inafanya tukua mtu. Nikamuuliza yule bwana nikamwambia, "Hujawahi kusikia watu wanaongea habari za kuokoka?" Akasema nimesikia. Nikamwambia tusipotezane muda, piga magoti. Akapiga magoti, nikamuongoza sala ya toba na mke wake. Nikamwambia la pili, mimi naenda kubatiza. Ninasema tuuzike utu wetu, tukafufuke katika upya. Twende tukazike mwili kwa sigara huo mwili, twende tukakuzike bahari ya Hindi. Wow. Nikamwambia mchungaji wa TAG tafuta swali, tukaenda na mke wake. Tukabatiza bahari ya Hindi. Mimi nikaenda zangu Nairobi nikawaacha. Siku moja niko nahubiri Dar es Salaam, nimemaliza kuhubiri nimetoka nje, naona nagongwa hapa nyuma. Kugeuka namuona yule mwanajeshi. Neno la kwanza ananiambia usife. Wewe ni mtu wa maana sana kwenye maisha yako. Wewe anawaambia watu mimi siwezi kufa kwa sababu mwanajeshi mwenyewe amesema nisife. Kwa hiyo hata kama akiniambia nife, afande alishasema usife. Wewe ni mtu wa maana sana kwenye maisha yako. Akaniambia ulivyoniombea yale maroho ya sigara, yale maroho ya dunia yalinitoka. Nimepandishwa cheo, niko sasa hapa Dar es Salaam wizarani. Twende uone gari ninalotembelea. Nimejenga nyumba kwa muda mchache. Shetani alimuinamisha. Dhambi ni uchungu. Mwimbaji mmoja anaitwa David Kone aliimba wimbo zamani sana, anasema heri mzigo wa mabegani kuliko moyoni, ukisema utulie upumzike, maumivu huzidi, mawazo huongezeka moyoni, hakuna amani zaidi wasiwasi huzidi, sababu ya dhambi. O dhambi, dhambi ni mzigo, oh, huchokesha moyo, dhambi ni mzigo, oh, huleta huzuni, dhambi ni mzigo, oh, huzeesha mapema, dhambi ni mzigo, kimbilia kwa Yesu. Nilikuwa nasikiza kabla sijaokoka wimbo, mpaka nimeokoka na ukumbuka. Kweli dhambi ni mzigo. Huenda hata wewe kuna kamzigo unako na hakuna mtu anaweza kujua. Kuna kautumwa unacho uliokafungulia njia mpaka sasa unashindwa kukaacha. Kuna kabinti sisi tushokajua kana kutesa, kamekukaba, kamekutaiti, unatamani kama umeshindwa, umekuwa mtumwa. Sasa unasema sitakuja tena, kesho unaenda mtumwa.
Asante Baba.
Kama kuna mali umebanwa, umebanwa kwenye kona, upo unashindwa kutoka. Na wakati fulani hata wewe mwenyewe unakosa raha. Ukishafanya uovu unasikia unakosa raha. Unasikia unakosa ujasiri. Unajiona kama mjinga, kama uko uchi, lakini kesho unaenda kwa sababu ni kamba. Lakini dhambi inadhalilisha. Mithali 6. Mithali 6.
Mstari wa 32 na 33.
Mithali sura ya 6 mstari wa 32. Biblia inasema, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika.
Kibiblia, mtenda dhambi yoyote kibiblia ni kibiblia, hana akili kabisa. Biblia, unajua hata kuna andiko moja huwa unatafsiri watu, lile andiko haliko hivyo lote. Huwa linasema mshike sana elimu usimwache aende. Watu huwa wanadhaniaga elimu hii. Biblia iongelee elimu hii. Kwa sababu Biblia kuna watu wanashika elimu hii na ni wauni na ni watu waovu, hawafai kwenye jamii. Biblia inaongelea shika elimu, inaongelea elimu hii ya Mungu. Naona maisha yako unatakiwa ufanye vitu viwili. Ushike hii elimu, alafu ushike na elimu ya Mungu. Usishike elimu hii peke yake, bila Mungu itakuwa shida. Okay, sasa ona. Kuna andiko moja linasema hivi, eti Mungu akachungulia duniani. Umewahi kusoma? Aone kama yuko mtu mwenye akili anayemtafuta nani? Unaona akili Mungu anayotafuta. Aone mtu mwenye akili. Akasema hamna mwenye akili. Kumbe Mungu anatamani kuona mtu anayejiita mwenye akili mmoja awe na moyo wa kumtafuta Mungu. Sasa hapa anasema hivi, mtu azinie na mwanamke, ili neno linauma, maana wazinzi wengine sio wako hapa. Linauma, anasema hivi, mtu azinie na mwanamke hana akili hivi unajua kabisa, yani kabisa ni kwamba hamna, huo ni sifuri. Yaani hajamwekea hata zimebaki mbili, anasema hana kabisa. Hapo anasema moja, amefanya jambo linaangamiza nafsi yake. Alafu mbili anasema itamvunjia heshima. Alafu anasema fedheha yake haitafutika. Wakisasa nisikilize. Unajua hakuna jambo la ajabu kama hili. Unakutana na binti barabarani au kijana barabarani, haujui kazaliwa wapi, tarehe ngapi, ukoo wake, nakupenda, na unasema ndio na mimi nakupenda. Alafu mnakuwa mataira wawili. Mnaanza kuongozana kwenda guest. Mataira wawili. Alafu ukifika kuna taira moja linaanza linavua koti linaweka. Linavua sile linaweka. Linavua suruali linaweka, vua kuta. Taira moja linabakiwa hivi na mtu ambaye hajui ukoo wake, baba yake. Na taira jingine nalo linavua nguo zote. Mataira. Halafu hatari nyingine zaidi, yanajifungia na funguo. Inauma. Inauma. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie sasa. Nisikilize, angalia. Hebu fanya. Okay? Toa mkono hivi. Sikiliza. Katika kitu kinachoingizia watu laana sana kwenye maisha na kuharibia maisha ni pamoja na kitu kinaitwa tendo la ndoa. Kama tendo la ndoa linafanywa kwa watu ambao hawana haki nao, sio mke sio mume wake, hilo jambo linaingiza mabaya kwenye damu za watu kuliko wanavyofikiri. Mfano, kwa hiyo nikwambie hivi. Okay? Siku moja mtu aliniambia, ukawaambia hawa watu wanaosema wameokoka, kuna watu wananiumiza. Nikasema, nikawaambia, akaniambia hivi, waambie hivi, kuna watu wanadhania labda wokovu ni kama nguo ambayo unaweza sasa hivi ukakutana na binti na rafiki yako wa kike na rafiki yako wa kiume, mkadanganyana tena, si unasema umeokoka, alafu unafanya tu kama hivi, unasema Bwana Yesu tuhurumie tu mara moja, alafu unavua wokovu, ukishauvua alafu mnazini, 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 baadaye unakuja, ninakuja, ninakuja Baba, ninakuja mbele zako, nisikie neno lako, nisamehe, nisamehe Yesu, nihurumie, nihurumie, nihurumie tena Yesu, rudi kwangu. Jumamosi tena naenda tena, tunamvua Yesu tena kidogo, alafu nazidi tena, ninakuja ninakuja. Akaniambia sikiliza niwaambie, niangalie hapa.
Akaniambia uwaambie hivi, tazama nabisha hodi. Mtu akifungua moyo anasema Mungu Baba, Yesu Kristo, Roho Mtakatifu anaingia ndani, anafanya makao, alafu na malaika wanakuwa raundi na mtu huyu. Akasema mtu anapokwenda kufanya dhambi hii, akasema Mungu anatoka, Yesu anatoka, Roho Mtakatifu anatoka. Akaniambia wanapomaliza wasizani kuna maneno rahisi ya kuniambia nirudi. Mimi si Mungu wa mzaha na utani. Sasa wazee wetu wa zamani, ukipata mchumba wanakuuliza kwa nyumba ya nani unaenda kuoa? Wanasema nyumba ya Ambilikisi. Wanasema uache uokoo, sio mzuri. Hapana, katafute binti sehemu nyingine. Walikuwa mpaka wana uwezo wa kuona ukoo uliotulia, wanamwambia kijana wao kawe nyumba ile pale. Kwa nini? Kwa sababu wanajua nguvu ya damu. Kama huyu binti akaolewa na ukoo huu ambao wako unajiua, unajinyonga, kuna majambazi, kuna mataira. Kama huyu binti yetu akaolewa, huenda na yale mataira yakaingia huku. Wasikilize, anatia uchungu. Kuna watu mmelala nao hamjajua koo zao, hamjajua maagano yao. Kuna watu saizi wameshaingia kwenye maagano ya shetani, kila mwaka wanaua. Tendo la wetu kuzini nao unakuwa umeshaingia kwenye ile cheni. Wazee tu hawajaokoka, lakini wanasema hapana, swala la damu tusiwe pale. Na tukawe kule. Ndio maana Biblia inasema anayezini na mwanamke yezi. Amen. Yezi. Sasa kuna wakati tumeshachanganya makoo mengi, makabila mengi, mpaka umechanganya na makoo mengine ya kigaidi yameshaingia huko. Unalala na kila mtu. Yaani mpaka na magaidi wengine. Ndio maana Ibrahim anashangaa mkishaona mnazaa mtoto hana sura ya baba wala ya mama, ni sura ya wale wengine waliokuwa wameingia huko. Masikio yamekaa hivi, wengine msiongee. Sema Yesu nisamehe. Sema usinifanye kuwa mtu wa ovyo. Na wala wewe hujawahi kumfanya mtu kuwa wa ovyo. Ni mimi mwenyewe naweza kuwa wa ovyo. Ninakataa. Mimi ni mtu wa heshima. Piga kifua, sema mtu kama mimi nifanye zinaa, nipoteze muda kuangalia picha za ngono. Mtu kama mimi nivue nguo kwa kila mtu. Mtu kama mimi nijulikane nilivyo? Hapana, nitamsubiri yule Mungu aliyekusudia nijenge familia pamoja naye. Lakini dhambi haikutesi peke yako, dhambi inatesa watu wengine. Usitende dhambi kwa sababu dhambi haikutesi peke yako, dhambi inatesa watu wengi. Ndio kama hivi sasa. Niwaambie ni mambo ya kuumiza. Siku moja nilienda kwenye tawi moja la chuo kimoja hapa. Wanachomaga chomaga vikuku vikuku pale mbele na vitu. Nimeenda jioni saa moja moja, nimevaa kadeti na t-shirt na kofia nimeweka hapo. Nikasema niende nisikilize mazungumzo. Hebu sema mazungumzo ya wasomi. Nikaenda kwenye hicho chuo nisikilize mazungumzo ya wasomi. Nikae tu, nikae nao karibu. Ni wasomi hawa taifa linawategemea. Nisikie tu anaongea nini. Moyo uliniuma isiwe kwako. Nikaagiza pale kakuku, nikakaa kwenye meza. Wakaja vijana wawili na gari nyeusi. Moyo uliniuma sana. Na wao wakawa wanachoma kuku pale. Alafu wanaambiana, wanasema leo akija tunakula jicho. Ghafla natoka binti kwenye geti ya kile chuo, mweupe anatembea. Amevaa nguo za kiaibu, anaonekana ni mtu ambaye hajafunzwa na wazazi au amefunzwa akakataa. Kuna kufunzwa kukataa. Anatoka na kanguo kake kaibu, wakachukua kuku, wanamuingiza kwenye gari kama mtumwa. Maana kula jicho, manake leo tunazini kinyume na maumbile.
Baba yake na mama yake wangejua, wasingelipa ada, wasingeuza mbuzi, wasingeuza mbuzi zao, wasingeingia madeni. Lakini wanasema tunamsomesha mtoto wetu, ni fahari, ni nguvu zetu, ni faida ya nyumba na watoto. Dhambi inaumiza wengi. Yaani mimi nimeumia, mama akisikia ataumia, kaka akisikia ataumia. Alafu niwaambie vijana, lile baya unaolipanda kwa watoto wa watu na watoto wako watakuja kupandwa, kwa sababu apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kuna mmoja mmoja alinifurahisha sana. Nikamwambia bwana, ni ndugu yangu, nikamwambia lakini ni mchafu sana. Akasema mtumishi wa Mungu nataka kuoa. Ndugu yangu nataka kuoa. Nikamwambia bwana, ngoja nikuombee bwana upate mke mwema. Akasema wewe usipate tabu, achana na mambo. Mimi ni nyau, Mungu akanipa nyau mwenzangu. Akatumia jina hilo, yeye ni nyau, atakuwa nyau mwenzake. Kwa nini mimi nihangaike kumwombea nyau apate mtu mzuri wakati yeye ni nyau? Ndio akasema mwenyewe. Maana atavuna alichokipanda. Sasa usianze kwa sababu gani? Amechafua sana mabinti wa watu. Ameumiza sana mabinti wa watu. Apewe safu kutoka wapi? Ndio unasoma miaka yote. Natoka nursery unaingia shule ya msingi, unaenda O level, unaenda A level, unaingia mpaka unaenda juu kabisa. Mwisho wa siku unakuwa mnyagomo. Unaumiza watu. Unaumia, utakuta hapa wakumbuke ada zao, wapige mayowe. Unakuwa mzigo na kwa serikali iliyokukopesha. Hawaoni faida yako na mchango wako. Dhambi inaumiza wengi. Umekuwa daktari, unaweza kumwokoa mtu, lakini kwa sababu tu ya tamaa ya fedha uko tayari afe. Unaumiza wengi. Unakaa kwenye wizara, umekabidhiwa hela nyingi, unakula wewe na familia yako, unaiba. Unaumiza wengi. Hela ambazo zilijenga dispensary na hospitali, vituo vya afya, vikasaidia mama vijijini, umeiba wewe na mke wako, mnaumiza wengi. Niliposema dhambi inadhalisha, kuna mfano waga unapaga zamani kulikuwa na magazeti yanaitwa, siku hizi haya magazeti ya udaku yanaitwa Wazi. Inaitwa gazeti la Wazi, sijui gazeti la nini. Mule ni umbea umbea mwingi na vituko vya mjini vinaandikwa. Unakuta wanasema mwalimu wa shule ya sekondari afumaniwa na mwanafunzi, alafu wamekutwa kwenye gesi wakapigwa kisha matumbo yako wazi. Binti kazuia maziwa hivi kama mwanafunzi ka sekondari, ili baba ni mwalimu na yeye limekaa kwenye kitanda anakuta. Naomba ukae hivyo hivyo. Mama mkwe akiona anaumia, mke wake akiona anaumia, baba yake akiona anaumia, mama yake akiona anaumia, dada zake akiona wanaumia. Usitende dhambi tena. Lakini kwa mtu aliyeokoka, anasema ameokoka, alafu ana tabia za kutenda dhambi. Dhambi ina kazi, ina tabia nyingine mbaya sana. Moja huwa inakausha nguvu za Mungu ndani ya mtu. Inakausha nguvu za aliyeokoka, inakausha nguvu za Mungu. Alafu inaondoa ujasiri. Ndio maana kuna watu, kuna wakati fulani kama unataka kuchunguza huyu mtu kiroho anaendeleaje, kama mfano ni kiongozi wa sifa, yuko moto, bado hajamkosea Mungu, anaishi maisha matakatifu, utasikia akisimama anaongea maneno ya nguvu sana, maneno ya uhodari sana. Kabla haujaanza ibada hii, mwambie Mungu ikiwa kuna mahali popote umemuuzi, maana Mungu anapenda walio watakatifu. Linaongea kiongozi wa sifa, njoo kwa imani kwenda kwa. Lakini akishatenda dhambi, tukisema hatuna dhambi tunajidanganya mioyoni mwetu, na wala kweli ya Mungu haimo.
Watu wa Mungu tumekuja hapo, usimwangalie mwenzako, wewe tufanye tu kazi ya Mungu kama Mungu alivyotuita. Chunguzaga moyo wako mwenyewe. Ndio maneno ya kutuambia usitende dhambi tena. Usitafute maandiko yanayokukinga kinga hapo mbele tusikuchunguze. Tukisema tuna dhambi tunajidanganya. Ai, maneno tumwache Mungu yeye aseme. Sisi tuambiane kila mtu aache dhambi. Okay, ni sasa mwenyewe unajiona hapo ulipo, hata ukisimama hapa wakati fulani unaona sasa kwamba shetani anakuambia oh, anakuambia toka, unaendelea. Oh, ushinde tena bwana. Lakini anakusomea kwa ukweli kwamba hufai. Haufai, wewe ni muuni tu. Oh. Oh, ushinde. Oh. Unakuwa unacheza huku unacheza, unacheza huku unacheza. Jasiri umepigwa, umelegea, umechoka, unajilazimisha kusimama, lakini miguu haina nguvu. Dhambi andika ina, kwa nini usitende? Inafungua mlango wa mabaya kwenye maisha yako. Dhambi inafungua mlango wa mabaya kwenye maisha yako. Inafungua mlango wa mabaya. Yaani unapoitenda ni kufungua mabaya yaanze kufululiza kwenye maisha yako. Watu wengi wanashangaa hata darasani ukisoma tena unaanza kuwa uelewi. Nashangaa usiku ulikuwa unalala unaota ndoto njema, sasa unaanza kuota tena unazini na watu, unafungua mlango wa mabaya. Unakuwa kuna tabia umefungua, ndio unaanza kukutana na haya. Nashangaa mara ghafla tena na magonjwa vinaanza mlango. Ayubu alipokuwa mkamilifu na mwelekevu, kuna zawadi alipewa kama nne. Hebu sema zawadi nne za Ayubu. Mmoja, Ayubu alipewa ulinzi wake binafsi. Alikuwa analindwa kama yeye. Shetani anasema, huyu mbona unamlinda? Unalinda vitu vyake, mali unaziongeza. Niache nipite. Tukipenda Mungu, tukamwishia Mungu, tutapata ulinzi. Lakini mbili, alipewa ulinzi wa familia yake. Yaani hivi mnapomwishia Mungu mpaka watoto wenu wanakuwa na usalama. Kwa baba tu kukaa na Mungu, watoto wanakuwa na usalama. Hata kama vyombo vinakaa hivi, shetani akitaka kwenda, Biblia inasema Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka. Labani anamwambia Yakobo, ningekufanya mambo mabaya, lakini Mungu wa baba yako amenikemea usiku kwa njia ya ndoto. Ila nilifanya mambo mabaya, ila ni Mungu la baba yako nikamkemea. Lakini andika, Ayubu alikuwa ulinzi wa mali zake. Kwa kumcha Mungu na kuchukua mkamilifu, alikuwa ulinzi wa mali zake. Huwezi ukafanikiwa kama ni mtu ambaye unakuja kuanza kazi, mara umefuga kuku amekufa, kideri asubuhi wote hawapo, mara umefanya hivi imetokea hichi, mara hautafanikiwa. Kufanikiwa kwako pia kunakuja na vitu unavyovipata Mungu kuvilinda, kwa sababu unatakiwa uongezeke, sio kupungua. Lakini andika la nne, vitu vyake vilikuwa vinazidishwa, mali zake zilikuwa zinazidishwa. Sasa nini tufanye? Nini tufanye ili kuepukana na kitu hichi kinaitwa dhambi? Ili kushinda dhambi, lazima tupokee nguvu za Roho Mtakatifu. Amen. Kwanza lazima tutubu. Hebu sema tutubu. Nisema namaliza dakika 16. Naweza nikamaliza hata na dakika 10. Sasa dakika 37. Saa 6. Hebu sema lazima tutubu. Usifishe dhambi. Biblia inasema afichaye dhambi hatafani, ila anayezitubu atafanya nini? Atapata rehema. Huwa nafundishaga wachungaji, huwa nawaambiaga hivi. Wachungaji huwa nawaambiaga hivi kwamba kama kuna kazi watu kwenda mbinguni ni pamoja na wachungaji. Wachungaji wengi huwa hawataenda mbinguni. Huwa nawaambiaga wachungaji. Wachungaji wengi sana hawataenda mbinguni, yaani mpaka wakubali kubadilika kweli kweli.
Sasa nakufundisha kwa nini? Ili na wewe uchukue hiyo point akusaidie. Kwenye dhambi, kwenye mtu kutengenezwa kuna kitu kinaitwa utakatifu. Utakatifu huo una majina mengi. Hebu sema mtu kutengenezwa, kuwa bora. Sema kuna kitu kinaitwa utakatifu. Sema na utakatifu huo una majina mengi. Jina mojawapo ambalo litatesa watu wengi sana, sio wachungaji tu mpaka na washirika kutokwenda mbinguni. Kuna jina linaitwa utakatifu, linaitwa tohara ya moyo. Hebu sema tohara ya moyo. Sema niko imara kwa nguvu. Sema kila mtu aseme kwa nguvu, niko imara. Niko imara. Sema tena niko imara. Niko imara. Hebu sema tohara ya moyo. Tohara ya moyo. Tohara ya moyo inafanana na tohara hii ya kawaida. Na tohara huwa inatikiwa sana katoto kadogo, sio mtu mzima. Katoto kadogo kashafanywa tohara kakasafishwa. Wangapi wanajua tohara? Tohara. Tuonyeshe mkono wote tu, mabinti kwa wanaume wanajua tohara ni nini. Nyosha sana, mbona mtu mwingine anaona aibu eti anafanya hivi? Wewe dada hujui tohara ni nini? Tusaidie. Ndio tufundishane hapo. Umeshajua. Sasa kakifanywa katoto kadogo, unaweza kukuta tu kako juani hivi kanapigwa na hewa. Kuna mtu anayekashangaa? Hamna, ni katoto kadogo maskini ya Mungu. Kametengenezwa, kako juani kanapigwa na hewa hivi. Kamesafishwa. Ulikuta tu baba lizima na mandevu yake limekaa juani hivi. Hii dunia inashangaa. Na hii na huyu naye. Huu mfano baadaye utakuumiza, lakini usikilize vizuri. Siku moja kuna somo wanafundisha utakatifu. Utakatifu wanafundisha, anasema hivi, ni operation ya kuharibiwa kwa dhambi iliyokaa ndani ya mtu. Yaani unatubu, ukishatubu kinachofuata kuharibiwa ile dhambi. Watu wanasema unaleta mafundisho mageni. Ukishatubu tu ndio na dhambi imeshaharibiwa. Sasa wapaka mfano rahisi wanaoelewa. Hebu sema nipe na mimi. Nipe na mimi. Sema nipe na mimi. Nipe na mimi. Haya, niangalie hapa. Ukishahubiri kwenye mkutano wa nje ukasema jamani, sasa yule mtu anataka kuokoka kumpa Yesu maisha na kuachana na dhambi aje mbele, wameshachoma na ile injili. Anakuja mwanamke analia, nataka Yesu, nataka Yesu, nataka kuachana na dhambi. Unamuoza watu wanasema sema Bwana Yesu, anasema Bwana Yesu naomba nisamehe, naomba nisamehe. Sasa kumbuka, huyu unayemuongoza sala ya toba kule kwenye chumba chake amemwacha mume wa mtu, ila hapa anaokoka na Mungu anamsamehe dhambi yake. Si injili imemkuta tu barabarani huku nikamchoma kule, kamwacha nani? Mume wa mtu. Sasa Roho Mtakatifu amemwona, unafunza vizuri, wanaelewa unaposema utakaso maana yake nini. Sasa akishaipokea ile sala ya toba, kifuatacho hapo anaporudi nyumbani akamwambie yule mume wa mtu, mimi sasa nimeokoka, mahusiano na wewe imetosha, naenda mbinguni, rudi kwa mume wako, niache. Afu yule mwanaume amwambie, ninaomba funguo yangu ya gari, ninaomba maduka yangu ya kabri, ninaomba hati yangu ya nyumba. Aseme hivi, beba vitu vyako, nenda, mimi nimebaki na Yesu. Hiyo inaitwa dhambi inaharibiwa. Sasa akaniambia watu wengi, akishalia anarudi nyumbani, nikifika, mume wangu nimeokoka, nisisikie. Leta vitu vyako sasa. Basi yaishe, basi yaishe. Ila kwa sababu nikishaionja ile raha ya wokovu, na Jumapili anakuja tena. Mkihubiri kidogo, anakumbuka yuko ndani anashindwa kutoka. Huyu naye anatoka kuangalia pesa za kono asubuhi. Kanisa linalia, kila mtu analeta. Huyu naye mwashareti naye ana boyfriend mzungu. Huyu naye ana mchumba musti. Sasa mna kanisa la wauni, watu wanaolia hawabadiliki. Inauma, yanaingia. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Sasa Tohara inapigwa hivi. Tohara kwa nini itakuwa ngumu, watu wengi hawatashinda? Kwa sababu kama wewe ni askofu alafu umezini, manake unatakiwa tohara, si lazima mtu avue nguo, na utakaso lazima ujivue heshima yako. Huwa anasema hivi, ni heri dunia tukudharau, lakini Mungu akuheshimu, kuliko sisi tukakuheshimu Mungu akakudharau. Umeshakuwa binti unaongoza sifa mpaka watu wanarudi, lakini ni mzinzi kwa siri. Kusema tena jamani, japo kwa mnalia, ila mimi ni mzinzi. Hamna tena, mko kwenye kundi lile lazima afichae dhambi. Kwa hiyo askofu mpaka kusema dokta ni gharama, kwa sababu kama dhehebu yetu hii ukisema wewe ni mzinzi lazima ufukuzwe. Swali linakuja, utakula wapi? Kanisa litakuelewaje? Mtu anaamua tu nitakufa naye. Kwa hiyo inakuwa tu mkiimba kidogo. Nakumbuka kidogo tu, lakini ninayo. Ni mpaka ufanye hivi kwamba jamani, japo kuwa mnaniona na ubiri, japo kuwa mnaniona na imba, lakini mimi ni mchafu, nahitaji msaada wa Mungu. Japo mnaniona ni mzee wa kanisa, ni mchafu. Japo nilitoa kanisani mchango milioni 100 tukajenga, ni mchafu. Unafanya hivi ndio unakatwa ile dhambi kwa maumivu. Kwa nini unafanya hivi? Umefanya ujinga kama huu. Wewe Daudi, Daudi umeua mume wa mtu sababu ya mke. Mambo ya vificho haya unafanya mbele ya Mungu, inakatwa dhambi ya Daudi. Mka mka mka, analia mfalme, nimefanya ujinga. Sasa kwa nini nasema tohara inafaa watoto wachanga? Yule mtu aliyeokoka hivi karibuni ni rahisi sana kutubu kuliko aliokaa kanisani muda mrefu. Mimi na mshirika pale mmoja niliongeza sala ya toba, alikuwa anakunywa pombe. Ndani ya mwezi mmoja niliongeza sala ya toba, akaokoka, akaacha, akahudhuria. Amepata mshahara, kapita karibu na baa, akasikia harufu, akaingia, akapiga tena mbili tatu, pa pa pa. Alipopiga tu akili zikarudi, umefanya nini? Akakimbia. Baba, nimelewa tena. Nimelewa tena. Ni anaweza huyu kuliko mtu anaitwa bishop, kuliko mtu anaitwa mchungaji, mwinjilisti wa kimataifa, anaitwa mwinjilisti wa kimataifa, kiongozi ndani ya kanisa, mzee wa kanisa. Ni kazi. Sasa ninyi kubalini tohara, kubalini mkatwe. Kama kuna uovu utolewe, hata kama wengine watakuona mjinga utolewe. Usifiche dhambi, utakufa nayo, hautafanikiwa. Msitende dhambi tena. Okay, nimalizie. Hebu sema mtenda dhambi anahitaji toba. Amen. Hakuna jambo jingine la kumsaidia mtenda dhambi. Mtenda dhambi hataki kuomba maombi, naomba gari. Gari la nini? Unajua, ngoja niwaambie nyinyi watu. Ngoja niwaambie. Kuna wakati wa kutafuta gari, kuna wakati wa kupokea nyumba. Kama ni mtenda dhambi, tuishughulikie dhambi ambayo ni mzizi wa mambo yote. Mwana mpotevu, Biblia inasema akaomba sehemu ya mali inamwangukia kwa baba yake. Umeshasoma wale mwana mpotevu alipopewa alipofanya nini? Akaenda nchi ya mbali, alikula na nini? Na makahaba. Kwa hiyo utajua tatizo alikuwa mali, tatizo ilikuwa ni roho ya kumcha Mungu alikuwa hana. Hivyo unaweza kukuombea hapa mali. Unajua fedha zina mabawa. Kama unazipata akili haijatulia, unaweza ukajikuta ghafla huko barani, ukiulizwa unasema mimi sijui nimefikaje. Ndio maana Biblia inasema hivi, angalia utakapojenga nyumba yako, ukala ukasema mali zako zikaongezeka, moyo wako usije ukainuka. Kuna watu tumewabariki, tumewambia pokea mali, pokea magari, upande cheo, wamepanda vyeo, wakutana na mabinti masekretari wanaovalia visketi viko hapo. Weupe wamesuka miguu makucha marangi. Akamkumbuka na mke wake alimwolea kijijini, leo amekuwa manager ghafla. Akachangaa vile visura vinavyokuta ofisini. Kile kile cheo tulichomuombea akageuka kuweka kila mwanamke kwenye gari yake. Tatizo sio mali, tatizo ni moyo wa kupokea mali.
Tatizo sio ajira, tatizo ni moyo wa mtaka ajira. Na wakati fulani Mungu akubariki wewe kwa sababu umesoma, atakubariki kwa kuangalia moyo wako. Una huruma, una upendo, utasaidia watu. Hata kuangalia kwa sababu umesoma, ataangalia moyo wako. Msitende dhambi tena. Ukiwa umefanya uovu, tubu, acha dhambi, anza kuishi maisha matakatifu. Kingine kitakachofuata sasa, tupokee ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Nikusomee tu Samueli wa kwanza 10 mstari wa kwanza soma hadi wa pili, alafu hapo niende nikakuombee nguvu za Roho Mtakatifu. Nikupe kazi tatu hapa za Roho Mtakatifu. Samueli wa kwanza 10 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Samueli wa kwanza sura Biblia inasema,
10. Soma tu mstari wa kwanza unatosha.
ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta
Ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta
akayamimina kichwani pake,
akamimina kichwani pake,
akambusu, akasema, Je, Bwana hakukutia mafuta
akambusu, akasema, je, Bwana akukutia mafuta
uwe mkuu juu ya watu wa Israeli?
uwe mkuu juu ya watu wa Israeli,
Nawe utamiliki watu wa Bwana
nawe utamiliki watu wa Bwana
na kuwaokoa na mikono ya adui zao.
na kuokoa na mikono ya adui zako.
Kisha hii itakuwa ishara kwako
Kisha hii itakuwa ishara kwako
ya kuwa Bwana amekutia mafuta
ya kuwa Bwana amekutia mafuta
uwe mkuu juu ya urithi wake.
uwe mkuu juu ya urithi wake. Hebu sema kazi ya Roho Mtakatifu. Agano la Kale Roho Mtakatifu alifanya kazi na watu wa aina kama nne. Agano la Kale. Ila Agano Jipya, Yoeli anatabiri anasema hivi, siku za mwisho Roho Mtakatifu atamwagwa kwa watu wote wenye, kwa watumishi wangu wanawake na wana. Yoeli anatabiri. Lakini Agano la Kale Roho Mtakatifu alifanya kazi na waamuzi na makuhani. Wafalme ni kina Daudi, manabii akina Elia, waamuzi ni kama kina Samson, makuhani ni kina Samuel, kina Eli. Tutajuaje kama mtu ana Roho Mtakatifu na amepakwa mafuta kwa ajili ya kazi maalum? Walikuwa wanamiminiwa mafuta juu. Yale mafuta yalikuwa ni ishara ya nje ya Roho Mtakatifu, lakini mimininwa, kinachoshuka pale ni Roho Mtakatifu anaingia. Hebu sema ilikuwa ni ishara ya nje. Ndio maana Agano Jipya hawakumiminiwa tena yale mafuta. Wakati Mtakatifu anashuka, alishuka yeye moja kwa moja akaingia. Unanielewa mtu wa Mungu? Aipunga mkono kwa sababu nimalizie. Hebu sema kazi za Roho Mtakatifu. Ngoja nikupe kazi tatu tu ambazo sasa zitaenda na nyinyi na mtakuwa na, kama kuna watu watazaliwa hapa ni watumishi wa Mungu, watazaliwa hapa viongozi wa serikali wakubwa, mtakuwa na neema na nguvu kubwa sana. Katika mstari anasema hivi, Samuel anamimina mafuta juu ya Eli, juu ya Sauli. Maneno anasema hivi. Wewe mwenyewe unaipiga picha, njoo hapa nikupige picha na wewe hapa, piga hapo. Piga magoti. Anasema hivi, Bwana amekutia mafuta haya. Anasema mtu aliyeokoka anakutana na upinzani, mfalme wa giza na yale maroho, wafalme wa giza, wakuu wa giza. Ili uweze kumshinda wewe, lazima na wewe ubadilishiwe nafasi na Roho Mtakatifu, uwe mkuu. Sema niwe mkuu. Sema niwe mkuu. Sema niwe mkuu. Anasema haya mafuta ili uwe mkuu. Sasa unajua kwa nini tunashindwa kumshinda shetani na kuchukua vitu ambavyo shetani anadhulumu? Kwa sababu watu wengi bado hawana ukuu. Na ukuu anauleta Roho Mtakatifu. Nikuulize wewe, umeshawahi kuona mkuu wa wilaya na kiwanja cha kujenga nyumba? Mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa anakuambia leo nimelala njaa. Nafasi yake tayari imeshampa na vitu. Watu wote wa ardhi wa mkoa huo wako chini yake. Wanapogawa maeneo ni rahisi kuambia na mimi nipe kule eka moja, na hakuna kukataa. Ni mkuu. Sasa haya mafuta kazi yake uwe mkuu. Mapepo yametutawala, yametumiliki, yamezuia vitu, anatesa. Lakini Bwana akubadilishia nafasi uwe mkuu. Sema amen. Uwe mkuu. Uwe mkuu. Asema mtu uwe mkuu. Kila vinyamkela na viwachawi na vimajini vinavyotesa familia yenu vimeinuka juu. Wewe chukua nguvu hii, kapindue vishuke chini, uwe mkuu.
Cha mafunzo. Hicho cha mafunzo wala hakwepi mtu yoyote. Mimi mwenyewe nishaipitia. Mimi nishapigika kuliko unaofikiri. Lakini sio mpango wa Mungu ndio nibakie vile vile. Hamna. Nilikuwa ni kitabu cha mafunzo. Lakini natakiwa nijue. Wewe nikwambie my friend, Mungu hakumuumbia shetani mali, alituumbia sisi, ila ukuu hatuna. Uwe mkuu. Alafu anasema hivi, la pili anasema utawamiliki watu hao. Sababu wewe huwezi kuongoza bila Mungu. Hebu sema kumiliki. Sema ni nguvu ya Mungu. Kwa sababu vitu vingi vimekwishamilikiwa. Shetani anamwambia Yesu, Yesu yule ndio kwa miliki hii yote. Kabla ya kushinda kwa nje, lazima ushinde kwa roho. Nyinyi hamwezi kuwatoa watu ambao walikwisha pangana kuwa viongozi duniani. Nyinyi hamwezi kuwatoa kwa akili zenu. Ni mpaka Mungu apindue viti, alafu akuweke wewe. Kwa sababu kuna watu shetani anawaweka. Ndio maana unaona kipindi cha uchaguzi kikikaribia, wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu itakuwa iwabebe kuwaweka pale. Wewe kuna nguvu gani ya kubeba? Ndio haya mafuta Roho Mtakatifu ya kubeba. Hebu sema Roho Mtakatifu unibebe. Hebu sema nipe kumiliki. La tatu, kazi ya Roho Mtakatifu hapa anasema utawatetea ndugu zako na mikono ya adui zao. Kila mtu mwenye nguvu za Roho Mtakatifu ana uwezo wa kutetea ndugu zake na mikono ya nini? Ya adui. Tuna ndugu zetu wengine ni makahaba, walevi wa kutupwa, maskini, hawapendani, hawaeleweki. Lazima atokee mtu mmoja anaenda kutetea, na Mungu akusaidie wewe uende ukatetea, uende ukaleta ukombozi, uende ukaleta uamsho pale palipokuwa pamejaa umaskini, kwa kupitia wewe pakaleta utajiri. Sema amen. Sema amen. Watu waseme kuna toto limezaliwa kwenye hii nyumba. Nyumba iliyokuwa ya matembe ghafla imegeuka kuwa ghorofa. Jitu limekuja litetezi. Mama alikuwa anavaa nguo zimechanika, ghafla anavaa vitenge vya Kongo. Limekuja litetezi. Walikuwa wanaumwa na familia, magonjwa yamesimama. Limekuja litetezi. Haleluya. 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 Yesu akusaidie. Simama juu sasa. Tutaimba wimbo nasema, ikiwa sasa hivi ni saa 7 dakika 4. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wanaimba ya maneno, huu wimbo kuna mambo unatakiwa uyafanye. La kwanza, kama moyoni mwako unasema mchungaji, mimi ni mchafu, mimi ni mtenda dhambi, nataka tohara, Mungu anisamehe nianze maisha matakatifu, ende na mimi mwaka huu kwa viwango vingine. Uje hapa, Mungu atakusamea, atakuhurumia. Kinaimba wimbo huu utakuwa unakuja mbele. Sema mchungaji, mimi kuna tabia imenishinda. Mimi silali bila kuangalia picha za ngono, picha za uchi. Nilikuwa na nguvu za kiroho hapo nyuma, sasa nimekwama, hata kuomba nashindwa. Kuna kitu kinanilemea. Mimi na mawazo machafu, mimi ni mzinzi. Vuo, Bwana atakutakasa, atakusafisha. Alafu nakuomba kwa habari ya nguvu ya Mungu ikufunike kwa tabia. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Sema wewe, wewe, wewe ni Mungu wetu, aha, ni Mungu unayeweza. Sema wewe, wewe, wewe ni Mungu wetu, aha, ni Mungu unayeweza. Unaweza, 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 Na baada ya maombi utaanza kuomba, alafu utasikia Roho Mtakatifu anashuka, unajawa na Roho Mtakatifu, utanena kwa lugha na utapokea nguvu ya Mungu itakubadilisha. Sema, Bwana Yesu, naomba nisamehe, mimi ni mwenye dhambi, nimefanya mambo ya kipuzi, mambo yasiyofaa, nimetamani, nimewaza mambo machafu, nimekata tamaa, nimeinama, kuna mambo nimekuumiza. Hata mimi mwenyewe nikikaa nashuhudiwa kabisa, sina viwango, nimeoza, sifai kuitwa mtoto wako, sifai kubarikiwa, sifai kubarikiwa, maana baraka inawahitaji watakatifu. Yesu nisamehe, Yesu nihurumie, ninarudi kwako, ninakiri siwezi kushinda dhambi na mabaya yanayoendelea duniani bila Roho Mtakatifu. Nijaze nguvu zako, takapoanza kuomba ninene kwa lugha, nisamehe dhambi zangu. Natamani kuwa mtu wa maana, niliyebeba kusudi la Mungu, niliyebeba kusudi la Mungu, mtu ambaye tatetea taifa langu, mtu ambaye tatunza rasilimali za nchi, mtu ambaye tasimamia vizuri, mtu ambaye nitainua wengi, nitawabariki wengi. Yesu, naomba nisamehe, naomba nihurumie, naomba nitakase, nijaze nguvu za Roho Mtakatifu, nijaze nguvu za Roho Mtakatifu, nijaze nguvu za Roho Mtakatifu, nioshe, shuka ndani yangu. Anza kuomba, kuna nguvu ya Mungu itashuka. Samori maya makota tabo ya Amos denema kama teroma ya mato detoma samanda semopara masaka teramana mayo kataba yabako sakara baka oribo tamasa tamos tamaka taimano taimako taimasha taimako taima taima tamora maka tamako. Omba sasa upokee nguvu za Roho Mtakatifu, upokee ujazo wa Roho Mtakatifu. Omba upokee ujazo wa Roho Mtakatifu, upokee ujazo wa Roho Mtakatifu. Omba upokee ujazo wa Roho Mtakatifu. Omba upokee ujazo wa Roho Mtakatifu. Kila mtu aombe. Rasa karama rabo shakata opakaramos otorama saka sanomagana bakorama bakaya sakana motaramo lesikaramasha sakoramakara amosheketesaka morikasa motaramosa mokaramasa motosetema mokokaramos moramasakanda seramokasa setoshata sekoramasa torabakata temotomatabasha temokokaramosa tetoramasa tekaramosa tetoramandamaka mainonamana ramokata somokota semokokara seramashaka seromakandasa soramashaka sokotasa soma soma samosha sama samokarama seroma setoka seroma sekoshekanasa setomandara tomokaramasa mokaramasa moramasanda morokokaramasa mokaramusa